Rejesha furaha ya yule mtoto yuko mahali hapa. Rama mama mama shaka. Yesu, turejeshe furaha watoto wako. Baba, nafsi zetu zinakutamani wewe. Nafsi zetu Bwana zina haja na wewe Bwana jioni. Yeke rama mama yeke rebosaya. Baba wa neema, Baba wa neema, Baba wa neema. Liko rama yeke yeke yerebo yaka. Baba, tumeacha vyote. Baba, wewe ni nani? Rama mama shaka. Baba, gusa kundi lako. Baba, tukumbuke vijana. Baba, tukumbuke vijana. Tukumbuke vijana mahali hapa Bwana. Baba, tukumbuke vijana. Milango yako ya baraka ifunguke. Rama mama shaka. Shetani ana uhalali na maisha yetu. Wewe peke yako Bwana una uhalali na maisha yetu.
Shalom, shalom. Siku ya leo tunamtukuza Bwana. Tulikuwa mahali hapa kwenye ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu, na kwa majina yangu naitwa Baraka Anton. Lakini hapa nipo na timu yangu. Sisi ni praise team kutoka Bonde la Baraka. We call Heart of Worship. Bwana amekuwa mwema sana siku ya leo. Tumemwona amefanya vitu vikubwa. Hakika ibada tumeifurahia, ilikuwa njema. Na kwa kweli ametuhudumia ipasavyo. Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, amefanya vile ambavyo alikusudia kufanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Maria Leonard Mwasposia, nimeokoka, ninampenda Bwana. Ninayo furaha sana siku ya leo kufika katika kanisa la Nguvu ya Ukombozi ambapo tulikuwa tuna ibada nzuri sana ya kusifu na kuabudu. Kwa hakika tumemwona Mungu ametuhudumia kwa viwango vikubwa sana, lakini tunajua hiki kilichofanyika hapa hakitakuwa ni mwisho, kitaendelea kufanyika na sehemu zingine. Kwa hiyo tuendelee kumtumaini tu Mungu katika kila jambo.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Opaa Minister. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kuweza kupata nafasi ya kujumuika katika ibada siku ya leo iliyofanyika hapa mahali kwa Pastor Yohana Simfukwe katika kanisa la Nguvu ya Ukombozi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona akituhudumia, na tunasema ewe unayetusikiliza na kutazama wakati huu kwamba Mungu amekuwa mwema zaidi juu ya maisha yetu. Fahamu mzigo wako juu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sifahamu ni huduma gani ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini fahamu mzigo ulionao na amka ukamtumikie Mungu kwa upana zaidi. Asante sana. God bless you.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo, maana ilikuwa ni ibada nzuri. Hakika mapenzi ya Mungu yametimia, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuhudumia. Hakika tumeona uwepo wake, tumehudumiwa kwa kweli. Ni ibada ambazo zinatakiwa, ambazo zinagusa mioyo yetu na kutuhudumia. Hakika Mungu arejeshewe utukufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuwepo nasi katika ibada ya siku ya leo. Tumekutana na Mungu, tumemwona mwenyewe. Kiukweli sisi tunazidi kutoa tu shukrani. Mungu awabariki sana.